Kwa hizo vitu zote. Sawa? Pia huku kwa mkubwa.
Tunajenga debate
That one tribe is superior than the other. Secondly, mother tongue may lead to bad composition writing and other language.
The fluent speaking English and Kiswahili has made them be on the top, and now they are leading, and thus.
Kwanza CBC ni mtaala wa elimu ambao unanuia kuwawezesha wanafunzi wasome kulingana na talents zao. Na ni mtaala ambao ukianzishwa vizuri utakuwa na manufaa sana kwa nchi yetu ya Kenya, kwa sababu umefaulu katika nchi nyingi ambapo wanafunzi ambao wamepitia mtaala huu wana uwezo mwingi wa kufanya vitu kivyao. Kwa hivyo ni mtaala ambao unawezesha wanafunzi kutumia uwezo wao ambao wamepewa na Mwenyezi Mungu na kukua talanta zao, kila mtu binafsi. Na sio lazima mwanafunzi aongoze wengine ili aonekane kwamba yeye ni mwerevu, lakini uwerevu wa mwanafunzi utatokana na kile ambacho anaweza fanya kwa uwezo wake mwenyewe. Kwa hivyo sisi kama walimu wakuu wa shule za msingi tunaunga mkono mtaala huu na tayari tumeanzisha katika shule zetu. Na kama inavyojulikana mpaka sasa tuko katika darasa la tatu ambao tunaita grade 3. Hapo awali tulikuwa na changamoto kidogo kwa sababu vitabu vilichelewa kufika shuleni, lakini kufikia sasa ninavyozungumza hivi, nafikiri karibu kila shule imepata vitabu vya darasa la kwanza hadi la tatu, na kwa hivyo wanafunzi wetu wanasoma vizuri. Na ndio maana pia tunaunga mkono kwamba haya majaribio ambayo yanakusudiwa kuletwa mwezi wa 9 mwaka huu ni ya kufanya sisi wote tuelewe iwapo tumeanza vizuri ama kuna changamoto ambazo zinatakikana tuziangalie kabla wanafunzi kuenda mbele sana. Na kwa hivyo watoto wetu wanajitayarisha, wanajiandaa kwa hayo majaribio ambayo yatakuja mwezi wa 9. Si mtihani vile, lakini watoto watakuwa assessed. Assessed ni kuona wamefikia kiwango gani.
The curriculum has changed. And so the curriculum is competence-based, and the scouts are dealing with the skills. In fact, we were the pioneers of this curriculum because in scouting, apart from what you see us doing, we do environmental conservation, and we do it practically. We don't do it in class theoretical. We also do first aid. We also do pioneering. If you look at the background, you will find that there are so many, we have made homes away from home, that we are able to have all the facilities in a home using sticks and a rope. Hakuna msumari imetumika. That is already pioneering. We are teaching scouts to use locally available materials to make life easy for them. We are purposed to make a better life.
And we, like our founder, we have said we want to leave this world better than we found it.